Kati ya maneno yote ama mambo yote unaweza poteza hapa duniani, ninakuombea sana mtu wa Mungu, usiwahi kosa tumaini. Usiwahi kosa tumaini ndani ya maisha. Usikubali udanganywe na mawazo ama na hali unayopitia kwa sasa ikukataze kuona mbele vile kuko. Ikukataze kuona yale Mungu ambaye amekusudia ndani ya maisha yako. Ninajua kuna watu wengi sana wanaangalia maisha yao kulingana na vile walivyozaliwa, kulingana na kijiji kile ulizaliwa, kulingana na watu ambao uliwajua ndani ya maisha. Shetani hupenda sana kutuangalisha yaliyopita. Shetani hupenda sana kutukumbusha madhambi uliotenda, makosa uliotenda, upungufu ulio nao. Anaweza hata kukupeleka katika safari kukuonesha ukoo wenu vile hawajawahi fikia pahali unatarajia kufika. Lakini licha hayo mambo yote, ninakuombea sana kama mtumishi wa Mungu, usikose tumaini mtu wa Mungu, na usikate tamaa. Leo hii maisha kuwa mabaya haimaanishi milele na milele yako itakuwa hivyo. Leo hii mambo yako kuwa magumu haimaanishi hiyo ndio tamati ya maisha yako. Kuna mambo ambaye Mungu mwenyewe hutunyima sisi katika muda fulani ili akapate kutuondoa kitu ya kuseto, lile jambo la kuseto na kuona kama tumefika. Mungu anatuondolea hiyo msaada. Otherwise kuna misaada ya karibu karibu, ungekuwa unaomba Bwana, unamwambia Mungu nisaidie na kitu fulani, Mungu anakupea hapo hapo, haungekuwa na tumaini. Paulo anatuambia kwamba tumaini si kuwa na jambo ambalo umeliona, ni kuwa na taraja fulani ya kwamba unatarajia huko mbele mambo yatakuwa sawa. Leo hii tuko katika mwezi wa sita wa 2023, tumeanza leo mwaka, nusu ya mwaka. Ninataka uangalie maisha yako kule mbele katika jina la Yesu. Anza kuambia moyo wako, hata kama hizo miezi 6 za kwanza hazijazaa matunda bado, hata kama hiyo miezi 6 bado sijaona mambo yote, anza kuambia moyo wako kuna Yesu aliye mbinguni, kuna Yesu ambaye ako na title deed ya hii dunia, na kuna Mungu ambaye anaweza kufungua milango hata ukiwa hutarajii, hata ukiwa huoni. Kuwa na imani mtu wa Mungu, kuwa na hope uko mbele ya kwamba maisha yako yatakuwa sawa. Hilo ninakuombea siku ya leo, usikate tamaa mtu wa Mungu. Hata kama saizi unaangalia unaona kama watoto wako wanateseka, unaangalia kwamba watoto wako wanaendelea vibaya, wewe ng'ang'ana, fanya kazi, kuwa na bidii, manake haimaanishi ya kwamba tamati yao, mwisho wao utakuwa hivyo. Hebu jiangalie wewe mtu wa Mungu. Wakati ulikuwa unakuwa mdogo, kuna watu hawakutarajia kwamba siku moja utafika hapo ulipofika. Kuna watu ambaye siku moja hawakuwa wanatarajia kwamba utakuwa na simu kama hii unanitazama nayo. Kuna watu ambaye walikuwa wanaona kwamba hata kuwa na bundles peke yake ni kitu kubwa, lakini ukavumilia, ukakula shida, ukamngojea Bwana, na leo hii umefika pahali umefika. Ingawa bado hujafika kule unaenda, ingawa bado hujafika kule unatamani kufika, lakini ninakuombea.